Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imetoa siku 3 kwa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASA kuondoka katika eneo la halmashauri hiyo kabla hawajachukua hatua za kimaamuzi ikiwemo kuvunja ukuta katika eneo hilo. Hayo yamebainishwa na Meya wa Kinondoni Songoro Mnyonge baada ya kufanya ziara katika eneo hilo lililopo Mikocheni na kubainisha kwamba kama endapo DAWASA hawajaondoka ndani ya siku 3 hizo, basi watafanya maamuzi ikiwemo kuvunja geti na ukuta kwa ajili ya kuchukua eneo hilo ambalo litatumika katika matumizi mbalimbali ya halmashauri hiyo.
Ndugu wanahabari, tumewaiteni hapa, tuko timu nzima ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Yupo mkurugenzi wetu mtendaji Bi Hanifa Hamza, nipo mimi meya, yupo naibu meya, wapo wajumbe wa kamati ya fedha na uongozi, na wapo wakuu wote wa idara na vitengo. Tumekuja hapa kwenye eneo hili ambalo mnaliona nyuma yetu, ni eneo ambalo limevamiwa. Waliovamia, kinachonisikitisha kama meya na watendaji wakiongozwa na mkurugenzi na madiwani wote, waliovamia ni mamlaka ya serikali. Sisi huwa tunapambana na wavamizi wengine wengine, lakini tunashangaa mamlaka halali ya serikali kwa kutumia viongozi wao wamevamia kiwanja cha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kiwanja halali ambacho kina hati iliyotolewa na kamishna wa ardhi, ambacho kinasoma ni kiwanja cha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambacho kiwanja hiki tumekuwa nacho toka mwaka 1992 tukiwa na ofa, na mwaka 2018 serikali ilisema ofa zibadilishwe, sasa ni wakati wa kuwa na hati. Serikali ikatupatia hati. Lakini kabla ya kuwa kuletwa kwenye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kiwanja hiki kilikuwa ni mali ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Jiji hili lilivunjwa na Mheshimiwa Rais aliyepita marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na baada ya kulivunja jiji iliundwa kamati iliyohakiki mali za jiji ambazo ziligawanywa zile mali kwa halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. Manispaa ya Kinondoni ikagawiwa kiwanja hiki ambacho mnakiona kiko hapa nyuma. Baada ya sisi viongozi kuja kukabidhiwa kiwanja hiki kikiwa hakina maandishi haya mnayoyaona, tulikuja hapa tukakuta kuna mlinzi. Tukamuuliza mlinzi umewekwa na nani? Akasema amewekwa na DAWASA. DAWASA ni mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam. Na humu ndani hakuna chochote, lakini sisi kama halmashauri tulikuwa tuna mpango wa kufanya maendelezo kwa maana ya kujenga nyumba za watumishi. Baada ya hapo tukaona tuendelee sasa na utaratibu. Wakati tunajipanga kuendelea na utaratibu na wenzetu wameshaanza kutengeneza ramani, tumekuja kushangaa tukakuta kiwanja hiki kimeandikwa kwenye ukuta huu umewekwa maandishi yaliyoandikwa DAWASA. Tukashtuka, DAWASA amefikaje hapa? Kwa nini anaandika kiwanja hiki ni chake na kaandika kwenye ukuta kwamba eneo hili ni mali ya DAWASA? Tukaja tukazuia kwa maana ya kuweka X na kufuta hayo maandishi, na tukaandika eneo hili ni mali ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni lililokabidhiwa kwetu na mamlaka halali za serikali. Baada ya kuandika, kwa masikitiko, DAWASA wamekuja tena hapa, wamefuta yale maandishi ya manispaa ya Kinondoni, wameweka mlinzi, wameweka kufuli zito hapo getini, na wakaandika tena kurudisha maandishi, kufuta maandishi ya manispaa, wameandika maandishi ya kwao kwamba ni mali ya DAWASA. Lakini tukaona hapana, tusifikie hapo. Uongozi wa DAWASA ukaitwa na mkurugenzi. Walimtafuta mkurugenzi na mkurugenzi akamwambia waje ofisini. Kama wao wanadai eneo hili ni mali yao, basi walete nyaraka halali zinazothibitisha kwamba eneo hili ni lao. Sisi tuna nyaraka za toka 92 kwamba eneo ni letu, na tuna hati iliyotolewa mwaka 2018. Wamekuja watendaji wa DAWASA, hawana nyaraka yoyote inayothibitisha inayosema eneo hili ni lao, lakini bado wameng'ang'ana. Wamekuja hapa pamoja na kwamba wameshindwa kuleta kielelezo chochote, kama nilivyosema, wameweka mlinzi, Wameweka kufuli na wanatuzuia sisi kuingia. Sasa sisi kama halmashauri tumekuja hapa na tunataka mamlaka, waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso alifahamu hili kwamba kuna uhuni wa baadhi ya watendaji. Inawezekana hata wao kuja kuvamia kiwanja hiki sio kwa maslahi ya DAWASA, inawezekana ni kwa maslahi yaliyokuwa yamejificha ya kutaka kupora kiwanja halali cha serikali. Hicho ndicho ambacho sisi tumekiona, kwa sababu tumewaambia wale ambao wamekuja kudai kiwanja hiki ni chao, mwanzo walikuwa hawajaandika hapa kama ni DAWASA, lakini baada ya kutingisha sasa wameandika kwamba ni DAWASA. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Waziri wa Maji, kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana ya taasisi hii ya DAWASA, awaambie wafungue hili geti, warudishe, waondoe mgogoro wanaotaka kuutengeneza ambao hauna faida yoyote. Unaiondolea sifa Wizara ya Maji, lakini unaleta mgogoro na taasisi halali ya serikali bila sababu zozote za msingi. Mali ni ya wananchi, ni ya manispaa, na kwa maana hiyo ni mali ya wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Michoro tumeisha kamilisha sisi na bajeti tayari tunayo. Tunataka kujenga nyumba za watumishi hapa. Watumishi wetu hawana mahala pa kwenda, wanakaa Mbagala, wanakaa Chanika wakati wanafanya kazi manispaa. Na sisi tumesema lazima tuboreshe maisha ya watendaji wetu, wapate mahala pa kujihifadhi. Moja ya eneo ambalo tumelipanga ni hili. Wanakuja watu kwa kupitia mgongo wa DAWASA wanasema mali hii ni yao. Na kama mali ingekuwa ni yao, Mheshimiwa Rais aliyevunja halmashauri ya jiji Dr. Magufuli marehemu asingekabidhi mali hii kwenye kamati yake aliyoiunda ya kuhakiki mali na kuikabidhi ndani ya manispaa ya Kinondoni, na hati hizo halali zinazosoma ni mali ya halmashauri ya jiji na sasa inakabidhiwa manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo tumeona tuje hapa, ndugu waandishi, mje muone na kwamba sisi sasa tunachukua hatua, tunawapa DAWASA. Leo tutafuta hapa, tutaweka X, na kama watarudisha, mimi kama meya na waheshimiwa madiwani, ni agizo letu la kamati ya fedha, tutakuja kuvunja kabisa na huu ukuta kabisa, ili pabaki wazi. Kama ni mgogoro, basi huo mgogoro uonekane ni mgogoro wa namna gani. Hatuwezi kujificha kwenye kichaka cha utendaji wa serikali, kumbe tulikuwa tuna dhamira kutaka kupora mali. Walivyoona jiji limevunjwa, nadhani walitaka kushirikiana na wale watu ambao walikuwa sio waaminifu ili wapore hiki kiwanja. Walivyoona tumestuka, sasa wanakuja kusema hii ni mali ya DAWASA, wakati kwenye orodha ya mali za DAWASA nina hakika mali hii haimo. Na ndio maana mkurugenzi amwambia leteni basi orodha ya mali zenu za DAWASA inayothibitisha kwamba hii ni mali yenu. Mpaka leo wameshindwa, lakini bado wametuzuia sisi kuingia humu ndani. Kwa hiyo tunawapa siku tatu. Wasipofungua hili geti tutalivunja na tutaendelea na taratibu nyingine ambazo halmashauri ya manispaa ya Kinondoni imeziamua kupitia vikao halali.